Basi ni asubuhi tena ya leo, siku ya Jumatatu, tuna Morning Glory nyingine. Naomba nichukue nafasi hii ya kumshukuru baba wa nyumba hii, mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone pamoja na mama. Ni Jumatatu nyingine ambayo Bwana ameifanya. Na kabla hatujaanza, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo umetuamsha salama na umetupa neema ya kufika nyumbani mwako. Wapo wengine muda huu wanaelekea makazini, wengine wako mavyuoni, wengine wanaelekea mashambani, lakini wapo online wakisikiliza ibada hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe unafanya jambo jipya siku tena ya leo. Baba, wanapoendelea kusikiliza na kufuatilia ibada hii, naomba kitu kipya kikafanyike asubuhi ya leo katika maisha yao. Bwana, utawabariki kila walipo, mashambani, barabarani, ama kazini, katika ofisi fulani, na siku ya leo Bwana utaifanya tofauti katika maisha yao na utaachilia baraka sawasawa Bwana na wingi wa utajiri wako. Ni katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi wakati tu asubuhi hii naendelea kukukaribisha wewe ambaye uko kwenye gari, yamkini umeshafika ofisini, labda uko nyumbani unajiandaa, lakini bado unafuatilia ibada hii. Nikukaribishe na nikuombe ya kwamba bado uendelee kuwa na imani ya kwamba Mungu ni Mungu wa kufanya jambo jipya kila itwapo leo. Na siku ya leo tunataka tuangalie mtazamo wa kibiblia juu ya utajiri na ukuaji. Mtazamo wa kibiblia juu ya utajiri na ukuaji. Na wiki hii mkazo wetu mkubwa ni neno, na tunaendelea katika eneo hilo. Na jambo la kwanza, labda tuanze kwa kuangalia utajiri ni nini. Utajiri kwa dictionary au kwa tafsiri ambayo haiko labda ya moja kwa moja, naweza nikasema ni kuishi zaidi ya kuwa na mahitaji yale ya kawaida. Ni kuwa na ni zaidi ya kuwa umefika yale mahitaji ya kibinadamu ya kawaida. Ni zaidi ya hapo. Ni kuishi katika utele, ni kuishi katika utoshelevu. Kwa asubuhi ya leo tunataka tuangalie kwamba je, Biblia ina mtazamo gani unapozungumza kwa habari ya utajiri, unapozungumza kwa habari ya ukuaji. Unaweza ukasoma, labda tukamwangalia mtu wa kwanza aliye katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 2. Mtu huyu anaitwa Abrahamu. Tunaweza tukaona ya kwamba anaishi zaidi ya kuwa na mahitaji yake ya kawaida. Mtu huyu aliishi katika utele. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Naomba uangalie neno sana, ya kwamba huyu mtu hakuwa tu tajiri, lakini Biblia inaandika ya kwamba alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri katika nini? Alikuwa tajiri katika mifugo, alikuwa tajiri kwa fedha, alikuwa tajiri kwa dhahabu. Huyu mtu alikuwa si vitu, alikuwa ni tajiri kwa jamii ya kipindi kile. Mifugo ilikuwa ni moja ya utajiri. Kwa alikuwa ni tajiri kwa maana ya mifugo. Ukizungumzia kwa habari ya fedha alikuwa ni tajiri. Ukizungumza kwa habari ya dhahabu, huyu mtu alikuwa ni tajiri. Kwa namna nyingine, tunapozungumza utajiri tunaweza tukamaanisha ni kuwa na vitu vya thamani, ni kuwa na wingi wa vitu. Vitu hivi tunaviita ni vitu vya thamani. Inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni mali, inaweza ikawa ni dhahabu kama tulipoona kwa mtumishi wa Bwana huyu. Inaweza kuwa ni vitu, na hata afya pia ni sehemu, ninadhani kwa mtazamo mwingine ni sehemu ya utajiri, kwa sababu Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Anazungumza pia na kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hata kiroho pia ni sehemu pia tunaweza tukaona ikawa ni sehemu ya utajiri pia. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la kwanza ambalo natamani asubuhi ya leo tukaangalie ni nini hasa mtazamo wa Mungu unapozungumza kwa habari ya utajiri. Je, neno linasema nini kwa habari ya utajiri? Je, wazo la kwanza, God intent, wazo la kwanza la Mungu lilikuwa ni nini kwa habari ya utajiri? Mtazamo wa Mungu ukoje?
Na nini ilikuwa ni wazo la Mungu? Mungu tunaona ya kwamba katika kitabu, labda tuanze na katika ile sura ya kwanza. Sura ya kwanza katika kitabu kile cha Mwanzo tunaona ni sura ya uumbaji. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena ni utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Naomba uangalie hapa, Mungu akasema. Kwa hiyo tunaona ya kwamba jambo la kwanza ni uumbaji, na uumbaji huu unaanza ni neno. Mungu anatamka neno, na neno la mtu ni mtu mwenyewe. Kwa jambo la kwanza ambalo naweza nikaliona hapa ni kwamba mtazamo wa Mungu kwa habari ya utajiri, tutaona tunavyoendelea, ni kwamba alianza na kutamka neno. Na hapa tunaona mstari ule wa 6, Mungu akasema. Mstari ule wa 9 inaanza na Mungu akasema. Hali kadhalika mstari ule wa 11 wa sura ya kwanza, mstari wa 14, mstari wa 20, pamoja hata ule wa 24 anasema Mungu akasema. Tunaona uumbaji wa Mungu katika zile siku 6. Lakini ukiangalia ule mstari wa 26 ambao ninatamani uone, mstari wa 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Ukiangalia hapa kote Mungu alikuwa anasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Lakini anapofika kwa habari ya binadamu, kwa habari ya mwanadamu, hapa kuna wingi unatumika. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano, na tumfanye mtu kwa mfano wa kwetu wenyewe, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa sura yetu. Haleluya. Kwamba vitu vingine vilifanyika, vilitendeka, Mungu alikuwa anasema, vinatamka, vinatokea, anatamka, vinatokea. Kumbuka hapa tunazungumzia kwa habari ya neno pia. Neno lilikuwa ni neno lilikuwa, vitu vilikuwa vinaumbika kwa sababu ya neno lililokuwa linatamkwa na Mungu mwenyewe. Lakini mstari ule tunaona kuanzia mstari ule wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu, kwamba shughuli ya kumfanya mtu ilikuwa ni shughuli ya tofauti kabisa. Na hii shughuli ilitokea baada ya maandalizi ya vitu vyote vya msingi. Jambo la kwanza ambalo nataka tulione hapa ni kwamba vitu vilianza kuandaliwa, vitu ambavyo mwanadamu aliandaliwa kuvimiliki, vitu ambavyo mwanadamu aliandaliwa kuvitawala, Mungu aliviandaa kabla ya huyu mwanadamu, na vilitamkwa. Lakini ilipofika wakati wa mtu alisema na tumfanye ni wingi. Ninaamini hapa kuna utatu unaonekana hapa. Mungu Baba anatajwa, Mungu Mwana anatajwa na Mungu Roho anatajwa. Hii ilikuwa ni shughuli pekee, ni shughuli ya tofauti kabisa. Ni neno lilikuwa pia linatenda kazi. Bwana asifiwe sana. Maandalizi ya kwanza, maandalizi yanafanyika. Na hapa tukiona kwenye mstari ule wa 25, nitakurudisha nyuma kidogo. Mstari wa 25 wa kitabu cha Mwanzo inazungumza ya kwamba Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi juu yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu aliona kwamba vitu vyote amevifanya ni vyema. Mungu aliona kwamba kila kitu kimefika katika namna ya kukamilika, kimekuwa ni chema. Lakini sura ya ule mstari wa 26 tunaona kwamba pamoja na wema wa vitu hivi vyote, hivi vitu lazima vipate na mtu ambaye atavimiliki, mtu ambaye atavitawala, mtu ambaye atakuwa navyo. Hivi tunaweza tukazita ni valuable possession. Huu ni utajiri. Lakini hivi mimi binafsi ninavyoona ni kwamba aliweka vile vitu vya msingi kabisa. Kwa tunaona ya kwamba wazo la Mungu ni kwamba kila mwanadamu aweze kumiliki. Lakini kabla sijaendelea mbele, nataka nikwambie kwamba kuna nguvu ya neno. Kuna nguvu ya neno. Unaweza ukajipiga wewe mwenyewe kifuani ukasema neno lina nguvu, na kuna nguvu ya neno.
Nguvu ya neno ipo katika kuumba. Ninatamani nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba haijalishi unapita katika mazingira na nyakati za namna gani, haijalishi unapita katika kipindi kigumu, kipindi kizuri, kipindi cha ukame, kipindi cha kuwa moyo umeshuka chini, lakini nataka nikwambie ya kwamba unaweza ukatamka neno katika mazingira, ukatamka neno la Mungu, ukatamka ahadi ya Mungu, ukaikiri ahadi ya Mungu, na kitu kipya kikaumbika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo hapa tunaona ni nguvu ya mambo ya msingi yanakamilika, lakini ni nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Ukienda kwenye ule mstari tunaona kwamba Mungu baada ya kuyafanya mambo yote, Mungu baada ya kuyafanya mambo yote alistarehe. Alistarehe. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa ameona amekamilisha kitu cha thamani ambayo ni wewe pamoja na mimi, ni wewe unayenisikiliza pamoja na mimi. Mungu ukisoma katika ile sura, katika ile sura ya kwanza tunaona ya kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya sita. Tunaona ya kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Mungu, sikiliza hapo, Mungu alimaliza kazi yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba wewe na mimi ni zao la neno. Wewe na mimi ni zao la neno. Tunafanana na Mungu. Inawezekana una nywele fupi, una nywele ndefu, labda wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, wewe hauna hiki, wewe hauna kile, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya kitu cha kawaida. Wewe si tu baba na mama walikutana ukaletwa, lakini wewe ni kwamba uliumbwa kabla. Hii ni njia tu ya kuja duniani. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, na Mungu mwenyewe alitamka neno, alifanya kazi mpaka wewe ukatokea. Ninataka ukaangalie pia ya kwamba Mungu pamoja na kuumba vitu vyote akafanya kazi ya tofauti ambayo ni ya kukuumba wewe na kukuumba wewe. Ndio maana Biblia inazungumza kwamba alitujua tungali tumboni, alitujua kabla ya hapo. Ni kwamba hii ni njia tu ya kuja hapa duniani kwa namna ya kuzaliwa kwa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Lakini alituleta hapa akiwa ameandaa mazingira. Tunaona hapa ya kwamba kuna Edeni inaandaliwa, kuna mazingira yaliandaliwa, na mazingira yaliyoandaliwa hayakuwa ni ya kumiliki vitu vichache. Tunaona walikuwa, kwa Kiingereza tunaweza kusema Mungu alitaka waishi katika abundance, katika utoshelevu. Haleluya. Waishi katika umiliki, waishi katika hali ya kuwa na vingi, katika hali ya utele. Huu ndo ulikuwa ni mpango wa Mungu, na huu ninaweza nikasema ni mtazamo wa kimungu juu ya utajiri. Kwa tunapozungumza kwa habari ya utajiri, nataka uanze, tutakapokuwa tukiendelea kuzungumza kwa habari ya utajiri siku ya leo, nataka ujue ya kwamba kusudi la Mungu ni wewe uishi katika utajiri. Ndiyo maana katika sura ya 13 ule mstari wa pili anazungumza kwa habari, tunaona kwa habari ya mtu huyu ambaye anaitwa Ibrahimu, ya kwamba alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri kwa maana ya mifugo, alikuwa ni tajiri kwa maana ya fedha, alikuwa ni tajiri kwa maana ya dhahabu. Fedha na dhahabu tunafahamu zote ni mali za Bwana, na vitu vyote ambavyo ni vya Mungu, Mungu amevikusudia vikawe vya kwako na vikawe ni vya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani nikutie moyo ya kwamba mpango na kusudi wa Mungu ni tuishi katika kumiliki, tuishi katika kutawala, tuishi katika utajiri, tuishi katika utele, tuishi zaidi ya kuwa na mahitaji tu ya kawaida, maana hata watu wengine nao wanahitaji. Kwa wewe ambao umeokoka, wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ni kusudi la Mungu ya kwamba ukaishi katika utajiri, ya kwamba ukaishi katika utele, ukatembee katika utele. Na tunapoiendea hii wiki, nataka jambo la kwanza liumbike ndani ya moyo wako ya kwamba mtazamo wa kibiblia ambao Ni mtazamo wa Mungu ambao ni wazo la Mungu ya kwamba wewe utembee katika utele, utembee katika zaidi ya kufikiwa mahitaji. Yes, nafahamu ya kwamba inawezekana unatembea katika hali ya uhitaji. Nataka nikukumbushe ya kwamba moja ya vitu ambavyo utahitaji kuvifanya kwa mwaka huu wa kufanikiwa, mwaka wa kusawishwa na Bwana, mwaka huu ni kutembea, ni kushika neno na kutembea na neno na kutamka neno na kukiri neno mpaka vitu vikapate kuumbika. Maana tunajua ya kwamba vitu vyote ambavyo Bwana amevitenda, vitu ambavyo Bwana amevikusudia viko vinakusubiri. Unahitaji kuchukua hatua, unahitaji kufanya jambo fulani, na hivi vitu vikawe ni vya kwako pia, maana ndivyo ambavyo Bwana alivikusudia. Haleluya! Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, katika kitabu cha Yohana nyaraka ile ya 3, anazungumza ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Anazungumza kwamba Mungu, mpango wa Mungu ni kwamba tufanikiwe katika mambo yote. Maana yake ni moja, ni kwamba tufanikiwe katika mambo yapi? Katika mambo yote. Hajataja jambo moja. Moja wapo ni kwamba tukawe na utajiri, tukawe na utajiri, tukawe tuna utajiri, tukaishi zaidi ya kufikiwa na mahitaji ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi tuyaomba, zaidi ambavyo tunaweza tukaomba, zaidi ambavyo tunaweza tukafanya, kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yetu. Nayo ni nguvu ya Yesu Kristo, nayo ni nguvu ya neno inayotenda ndani yako, inaweza ikabadilisha na ikakufanya ukaishi wa tofauti na watu wengine. Haleluya. Ninachokutia moyo ni kwamba nguvu ya Kristo, nguvu ya Kristo, tunapoendelea na mwezi huu pia wa mfungo, ya kwamba ukamtake Bwana na nguvu zake na neno likakae kwa wingi, ili ikaweze kubadilisha maisha yako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki sana. Amen. Naomba nimshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye siku ya leo tunazungumza kwa habari ya utajiri, kwa habari ya mtazamo wa kibiblia juu ya utajiri. Na jambo la kwanza ambalo tunalisema leo ni kwamba ni nini kusudi la Mungu? Mungu anasema nini? Mpango wa Mungu unasema nini? Na tunaona ya kwamba Biblia inazungumza katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba aliumba, aliandaa vitu vyote, lakini alitaka tumiliki, tutawale, maana yake tuishi katika utele, tutembee katika utajiri. Nami ninaomba neno hili likapate kuumbika katika moyo wake, likaendelee kupiga kelele, likawe ni mbegu la kuzaa na likabadilishe maisha yake, likabadilishe maisha yake pale kazini, likabadilishe maisha yake pale shuleni, likabadilishe maisha yake pale ofisini, likabadilishe maisha yake pale shambani, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea kutafuta uso wa Mungu kwa mfungo kwa mwezi huu, ya kwamba neno hili akazidi Bwana ukampe mzigo wa kuliitia jina lako, na akatamke neno katika maisha yake, na akatamke katika mazingira yake, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka kubadiliko katika maisha yake, akaone badiliko katika kazi yake, akaone badiliko katika mahusiano yake, akaone badiliko katika ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote Bwana, ile hamu na shauku ya kumiliki, ile shauku ya kumiliki, ile shauku ya utajiri, ile shauku ya kumiliki fedha, ile shauku ya kumiliki dhahabu, ile shauku ya kumiliki vitu vya thamani ikaumbike ndani ya moyo wake, na vitu vyote vikawe ni kwa utukufu wa Mungu. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na karibu tena siku ya kesho tutakavyokuwa tukiendelea katika Morning Glory, tutakuwa tukiendelea tena tukiangalia kwa habari ya utajiri, kwa habari ya mtazamo wa Mungu au mtazamo wa kibiblia juu ya utajiri pamoja na ukuaji. Naamini ya kwamba tutakavyokuwa tukiendelea na wiki hii hautabaki kama jinsi vile ulivyo, maana yake Mungu huwa anafanya kila jambo, au anafanya jambo jipya kila itwapo leo. Ni Mungu akubariki sana. Amen.